Mtazamaji, huenda wengi wenu mukaweza kuguswa na taarifa hizi na wengi mukaweza kuudhika, lakini mutakaoudhika ni wieni radhi. Chanzo cha habari cha kuaminika sasa hivi kimeshiriki hotuba ya mbunge wa Azimio Caleb Amisi akimwambia Raila Odinga kufurahia kila kitu ambacho Ruto ataweza kumtunuku. Haya yanajiri baada ya madai hayo kuenea katika kurasa za mitandao ya kijamii kuhusu kubuniwa kwa kiongozi huyo wa upinzani na kupewa ofisi yake kama mpango wa salamu za mkono ama handshake kutoka kwa Rais Ruto. Aliwakosoa Wakenya wanaoeneza uvumi kuhusu maslahi ya Raila katika kugawana mamlaka. Alisema kuwa Kenya imesalia kutokuwa na shukrani kwa kile Raila amewafanyia kwa miaka yote hiyo. Aliwashangaa kwa nini Wakenya walimshambulia kwenye mitandao ya kijamii kufuatia notisi iliyoenea mitandaoni siku ya jana ikionyesha kuwa Raila hakujumuisha wazo la kupunguza gharama ya juu ya maisha katika mazungumzo na Ruto. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo ambayo imeweza kugusa wengi sasa hivi yake Caleb Amisi, imeweza kusambazwa na TV47 ikisema hivi: Raila Odinga, if you are offered something for yourself, bwana, tafuna kabisa without mercy. You have done your best to the people who are thankless. MP Caleb Amisi said, you expect Raila to die for you, get imprisoned for 8 years, fight for multipartyism and the new constitution, fight for devolution and reforms since you are in diapers and now you are married with grandchildren, and you still expect him at this age to be chewing tear gas on the streets against policies that you voted for. Hata hivyo, mbunge huyo aliweza kuongea maneno haya kwa hasira, akiweza kuwashambulia Wakenya na kumtaka Raila Odinga aweze kufanya handshake na William Ruto na pia aweze kuchukua chochote atakachoweza kutunukiwa na rais huyo. Hata hivyo, aliweza kunukuu, baba ametengeneza mazingira kwa viongozi wapya wenye haiba, nguvu na shauku zinazohitajika kuchukua madaraka. Madaraka ya kisiasa hayarithi katika demokrasia, unayanyakua kwa vijana wa Kenya. Kila kizazi kimeinuka na kufanya kilichotakiwa kufanywa. Sasa tunaitwa kizazi, tuamke tufanye kinachotakiwa kufanywa. Raila Odinga, ukipewa kitu kwa ajili yako na Ruto, bwana, tafuna kabisa bila huruma. Umejitahidi na ni haki yako. Kwa watu wasio na shukrani, waruhusu wateseke au wajifunze kuchagua viongozi wanaofaa. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe katika YouTube channel hii kwa taarifa zaidi kwa utendeti.